Kwa hiyo niwaombe sana Wanatanga, tuendelee kudumisha amani na umoja wetu, lakini tuendelee kuhakikisha tunasimamia vijana wetu katika maadili mema ya dini yetu, lakini tunasimamia vijana wetu tuhakikishe wanapata elimu inayostahiki. Sisi ndio wasimamizi. Kullukum rai wa kullukum, kila mchunga ataulizwa kwa alicho kichunga. Tusisahau wajibu wetu, wazee wangu, tuhakikishe tunatimiza wajibu wetu. Mambo ya kheri ni mambo ya kuyakimbilia. Leo Sheikh Rajab ametukusanya hapa, kesho mwingine atukusanye, tutakuja tu. Kheri haikimbiliki, kheri tunaifuata, si ndivyo jamani? Kila wakati tukikumbushana haya, kama tulivyoambiwa, fadhakiri fa inna dhikra tanfaul mu'minin, tutakumbushana mazuri. Hakuna haja ya chuki, hakuna haja ya ugomvi, hakuna haja ya misuguano. Twendeni katika kheri. Qur'ani inaeleza kwamba watokee watu ama kundi ambalo linaamrisha mema na kukataza mabaya. Hayo ndio maneno ambayo tumeambiwa. Tusifanye vitu ambavyo havina msingi.
Sisi moja ya changamoto kubwa ilikuwa barabara ya Tanga Pangani Saadani Bagamoyo. Umekuja umeiona rami inayoingia katika wilaya yetu ya Pangani. Sisi kwetu hile ni neema. Tunatoka Pangoni sasa tunaenda kupaa angani kwa maendeleo. Lakini jambo la pili, tulikuwa na changamoto ya wavuvi wetu kupata vitendea kazi. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ametupatia vitendea kazi. Leo wamepewa maboti, wamepewa vifaa mbalimbali, watu wanafanya shughuli zao. Lakini ametupatia mradi mkubwa wa maji wa zaidi ya bilioni 175 wa kuyatoa maji ya mto Pangani, yanakwenda Korogwe, yanaenda Handeni, yanaenda Muheza mpaka katika jimbo hili la Pangani. Sisi kwetu ni neema. Hatuna mengi ya kusema, tunaomba utufikishie salamu za dhati, na sisi kama Wanapangani tutaendelea kuwaombea katika kuhakikisha wanatimiza majukumu yao. Mimi kama kiongozi katika jimbo hili la Pangani nina ombi moja tu. Sisi wilaya yetu ya Pangani tupo karibu sana na Zanzibar. Tumekuwa na mahusiano mazuri pamoja na umoja na mshikamano na muungano tuliokuwa nao, lakini pia tuna mahusiano ya kiuchumi kubwa ambalo ni kuombe na umfikishie Dr. Hussein Ali Mwinyi, na sisi tumeshamfikishia pia Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kufungua hapa baina ya Pangani na Zanzibar tuwe na fast boat. Nini maana yake? Watu kutoka Mombasa, watu kutoka Tanga mjini, watu kutoka Lushoto, watu kutoka Handeni, Kilindi na maeneo mengine, Kilimanjaro, Arusha, badala ya kwenda kupata meli Dar es Salaam, watapandia hapa katika wilaya yetu ya Pangani. Tutaweza kuifungua wilaya ya Pangani, tutafungua uchumi wa mkoa wa Tanga na tutafungua fursa na wananchi wetu waweze kupata maendeleo mbalimbali.
Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, wakuu wa wilaya zote kwenye mkoa wa Tanga hapa wapo, na mkuu wetu wa mkoa wa Tanga hapa yupo, wakurugenzi wa halmashauri zote kwenye mkoa wa Tanga hapa wapo, wenye viti wa halmashauri zote mkoa wa Tanga hapa wapo. Alhamdulillah, kwa upande wa chama wenye viti wa wilaya zote kwenye mkoa wa Tanga wapo, kamati za siasa ya mkoa za wilaya zote zipo. Sasa mwaka jana niliposema kama hivyo, akasema ah, bwana, mbona maulidi ya siasa? Sasa mimi si mwanasiasa. Likuli maqami maqala, likuli maqala rijali, si ndio hivyo? Au Sheikh Abud asemaje? Kwa lazima nitambue na siasa wenzangu, lakini lazima pia niwatambue viongozi wa chama na serikali. Kwa niaba yenu Wanapangani, Wanatanga wote, pia tuwape shukrani zetu za dhati sana mbele ya mgeni rasmi.